Lakini nipongeze timu zote, netball, mpira wa pete. Tulikuwa tunasikia matokeo hapa, idadi mliopishana ni ndogo sana, na kwa namna hiyo tunawapongeza sana mabingwa, lakini tunawapongeza na nyie wote ambao mmeweza kushiriki. Basi ninapokwenda kuhitimisha, jambo la michezo ni jambo linalokubalika katika taifa letu la Tanzania, na rais wetu Dr. Samia amekuwa mstari wa mbele sana katika kutia nguvu michezo. Tumeona mara nyingi akitoa dau kubwa kwa watu wanaofanya vizuri katika michezo, na hii inatupa moyo hata sisi tutakapoendelea tujue macho ya serikali yako mahali hapa. Lakini tunashukuru kwa ajili ya uongozi wetu wa serikali hii wilaya Misungwi. Tumeona wameleta watendaji wao na wamekuwepo mwanzo mpaka mwisho. Hili ni jambo linaloonyesha kwamba michezo ina kibali kwa watu wote. Lakini zaidi sana ukigeuka ukiwaangalia wale wanaokuzunguka wote wamevutiwa kuwepo hapa sababu ya michezo.
Katibu wa kituo cha huduma ya mtoto AICT Kijima TZ0975, lakini pia ni mwenyekiti wa mashindano haya. Tunayo kamati ya mashindano haya na mimi ni mwenyekiti. Na mashindano haya yanajumuisha vituo 10 vya kituo cha huduma ya mtoto cluster ya Misungwi. Na mashindano haya yameanza tangu mwezi wa tarehe 11 mwezi wa 5 mpaka leo tarehe 27 mwezi wa 7, ni takribani miezi mitatu. Mashindano haya yalianza kwa hatua za group stage kwa maana ya makundi. Baadaye wakaingia waliofuzu hatua ya nusu fainali na baadaye mshindi wa tatu, na leo ni fainali. Lakini lengo kuu la mashindano haya na umma uliokusanyika hapa ni maana ya kwamba ni kuibua vipaji. Jambo la kwanza ni kuibua vipaji vya watoto na vijana hawa katika vituo vya huduma ya mtoto na jamii inayotuzunguka hapa ya Misungwi, wilaya ya Misungwi. Lakini pia ni kuvikuza na kuviendeleza vipaji hivyo, kwa sababu tunafahamu taifa linawahitaji vijana kama hawa katika timu mbalimbali za taifa. Kwa hiyo sisi kama vituo vya huduma mtoto, na ukizingatia haki katika sheria za mtoto na haki zake kwamba pia ana haki ya kucheza, na ukizingatia zaidi kwamba michezo ni ajira kubwa kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama kwa eneo letu pia tunaweka mchango wetu kwa taifa kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto hawa, tunaibua vipaji vyao, kukuza na kuviendeleza vipaji vyao, hata baadaye wawe kwenye timu mbalimbali za taifa kwa mipira yetu ya mpira wa miguu wa watoto wa kike, wasichana, lakini mpira wa miguu wavulana na mipira ya pete na michezo mingine mbalimbali ambayo tunaifanya katika hatua nyingine mbalimbali.
Jina langu naitwa Stefano Jumlisha, ni mratibu wa kituo cha EAGT Ndinga TZ0676. Tupo Misasi leo katika fainali za mashindano ya huduma ya mtoto ambao tumeshuhudia michezo mbalimbali. Ninazungumzia katika eneo mahususi hasa la netball ambao tunaona mwamko wa netball kwa upande wa timu za wasichana au wa kike bado umekuwa ni mwamko duni. Hivyo tunaiasa jamii na serikali ituone katika jicho hilo la tatu, tuwahamasishe wasichana wajitokeze kwa wingi, na ndio maana katika mashindano haya tumewaalika waamuzi kutoka chama cha Chaneta mpira wa Mwanza waje kuwahamasisha na kuwa referee na kuwapa zile mikakati na pamoja na sheria ambazo zinaongoza katika vilabu hivyo na katika timu hizo. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali na wadau wengine wa michezo waendelee kuwahamasisha watoto wa kike, wasiwafungie huko ndani, wasiwafungie huko majumbani, wasione michezo kama ni wanapoteza muda. Dunia ya leo michezo ni ajira. Dunia ya leo michezo ni ajira na ni uchumi vile vile.
Jina naitwa Neema Bujiku, ni mchezaji kutoka ACT Mabuki, nacheza GS. Kwa mchezo wa netball una faida sana, lakini hatuoni kama unaenda mbele sana, maana sisi ambao tunacheza huku hatuoni faida yote ya kucheza huku na kwenda mbele. Hivyo tunaiomba serikali yetu na viongozi wakuu wa michezo, wa sanaa na michezo na burudani waione hii, na sisi watupatie fursa kwenda kucheza hata taifa au kucheza huko mbele, hata kucheza nje. Tunaomba na sisi watuone, watusaidie, maana tuna vipaji na tunaweza.
Kwa majina naitwa Doto John. Cha kwanza mimi nilichopenda kuambia mashabiki wa mpira, mpira ni matokeo cha kwanza. Alafu kocha alituambia kipindi tunaingia uwanjani tuwe na nidhamu tu ya mchezo. Tumecheza, tumeweza kudraw, tumeenda mikwaju ya penalty tumepigwa. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na matokeo, hivyo tumepoteza katika mikwaju ya penalty.
Mungu kwamba mchezo ulikuwa mzuri. Tumeanza kipindi cha kwanza, kila timu ilikuwa inahitaji ubingwa, lakini tumeingia kipindi cha pili, mwalimu ametuambia tujitume, tujitahidi, tuwe na nidhamu ya mchezo, tuheshimu wapinzani. Tunashukuru Mungu tumeweza kufuata maelekezo ya mwalimu. Tuna furaha tumechukua ubingwa, lakini kuhusu matarajio yetu msimu ujao, tunajipanga tena kwa ajili ya msimu ujao ili tufanye vizuri zaidi.
Kwa majina anaitwa Magaiwa M. Magaiwa, ni afisa utamaduni wilaya ya Misungwi. Kwa kweli tumefurahi kwa mwaliko ambao umetualika hawa ndugu zetu wa vituo cha kulea watoto kwa ajili ya kukuza vipaji. Sisi kama serikali tumejipanga kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba kila kijana mwenye kipaji anakionesha. Na sisi mwakani tumejipanga kuandaa kwa pamoja. Sisi ni familia, tunajenga kumwendeleza mtoto kutoka awali mpaka atakapofikisha miaka 22, sasa atakuwa huru kufanya mambo yake. Tutajipanga nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mtoto atacheza kulingana na mchezo ambao anaupenda. Haya mashindano yalikuwa ni mashindano yamechezwa kwa mechi za mpira wa miguu wa kike, mpira wa mguu kwa wanaume na netball. Sasa mwakani tutahakikisha kwamba hata michezo ile ya ngoma, uchoraji na kwaya zitachezwa ili mashindano yawe makubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jacob Amos, ni makamu mkuu wa shule kutoka Fountain Gate Mwanza High School, iko maeneo ya Misungwi, uwanja wa Gwambina wa zamani, na sasa si Gwambina tena, inaitwa Fountain Gate Complex. Fountain Gate Mwanza High School tuna mihimili mitatu kwa maana ya maarifa shuleni, lakini pia maadili kwa maana ya kulea watoto katika maadili ya kidini. Na sisi hatufungamani na dini yoyote, tunapokea kila mtoto mwenye dini yake, lakini pia tunaibua na kulea vipaji.